Wiki hii kumekuweko na matukio mengi na makubwa na ambayo yamevitikisa vichwa vingi vya habari. Moja ya tukio ambalo limevitikisa vichwa vingi vya habari miongoni mwa matukio ambayo yamevitikisa vichwa vingi vya habari wiki hii ni kuhusiana na tukio la kuuawa kwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo. Kiongozi huyo ni wa mkoa wa Iringa ambapo ni Mngoni na mwenye umri wa miaka 56 ambaye anafahamika kwa jina la Christina Nimrod Nindi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo na mkazi wa kitongoji cha Banawanu, kijiji cha Ugwachanya, kata ya Mseke, tarafa ya Mlolo. Huyu alifariki dunia Novemba 12 mwaka huu wa 2024 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi kifuani pamoja na kupigwa na kitu kizito kichwani na watu wasiofahamika. Sasa baada ya tukio la mauaji ya kiongozi huyo wa CCM kuwa limetokea, jeshi la polisi nchini waliweza kuibuka na kutoa tamko huku wakitoa taarifa kwa umma wakisema ya kwamba wameanza kufanya uchunguzi kufuatia kifo cha katibu huyo wa CCM wilaya ya Kilolo anayefahamika kwa jina la Christina Nimrod Nindi mwenye umri wa miaka 56. Mambo yaliweza kuwa mengi sana kufuatia kifo cha kiongozi huyo, huku mijadala ikizidi kupamba moto katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo miongoni mwa mambo ambayo yameibuka ni kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujitokeza hadharani na kutoa tamko likiwa limeambatana na taarifa ya pole na rambirambi kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa Chama cha Mapinduzi ambaye alikuwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo. Hebu nikusomee taarifa hii iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na pole na rambirambi kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa CCM. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa inasema kuwa imepokea kwa masikitiko na mshtuko mkubwa taarifa za kuuawa kwa katibu wa CCM wilaya ya Kilolo, tukio lililotokea usiku wa kuamkia Novemba 13 mwaka huu wa 2024 akiwa nyumbani kwake. Chadema wanasema tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, viongozi na wanachama wa CCM kwa kuondolewa uhai wa kiongozi wao kikatili. Tunalaani mauaji haya ya kiholela yanayoendelea nchini. Tunaendelea kutoa wito kwa vyombo vya uchunguzi kufanya uchunguzi wa matukio yote ya mauaji ambayo yanaendelea kushamiri hapa nchini na wachukue hatua bila kujali wahusika wa vitendo hivyo ni kina nani na vinasaba vyao vya kisiasa. Tukio hili litukumbushe matukio mengine ya mauaji ambayo yamefanyika nchini kwa nyakati tofauti. Aidha, tukio hili litukumbushe matukio ya Watanzania waliotekwa na mpaka leo hawajulikani walipo na vyombo vya dola vimeendelea kuwa kimya bila kutoa taarifa zozote kwa umma juu ya uchunguzi wao. Imetolewa na Grace Shio, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nyasa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hiyo ndio imekuwa taarifa ikiwa imeambatana na tamko kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa. Ni taarifa ambayo imepostiwa na kuripotiwa katika kurasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zao za kijamii kufuatia kifo cha kikatili kilichotokea huko mkoani Iringa kumhusu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, mimi sina la ziada. Hiki ndicho ambacho kimejiri, nasi tunakisogeza kwako kama jinsi kilivyo, na kama ilivyo kawaida yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba tunakuhabarisha ipasavyo, ili nawe pia uweze kupata kuhabarika na kupata kufahamu yanayoendelea kwa sasa nchini, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Mimi nihitimishe, lakini pia niendelee kuwasihi, endeleeni kukaa karibu na chombo hiki kwa habari zaidi.